Ninataka nichukue hii nafasi, wapendwa wasikilizaji wangu ambao huwa mnanisikiza na wale ambao huwa mnanitia nguvu, niwasalimie. Bwana wetu asifiwe sana. Ninashukuru sana kwa vile ambavyo mmekuwa mkinitia nguvu. Wale bado mnaendelea kusubscribe maujumbe ambayo huwa ninahubiri na ninafundisha kila siku, na kazi ambayo huwa tunafanya kila Jumapili. Nilikuambia ukitaka kubarikiwa na hiyo kazi zaidi, unaweza subscribe kwa channel yetu ya YouTube ambayo ni CFF Wiyumiririe Church Official. Hiyo ni YouTube na pia Facebook, tuko page yetu ya Facebook ni the same. Kwa hivyo Bwana wabariki nyote ambao mna subscribe na wale ambao mna like na wale ambao mna comment. May the Lord God bless you so much. Siku ya leo ninataka nifundishe juu ya kitu kinaitwa don't care attitude. Hii ni attitude mbaya sana ikimshika mtu. Mtu akiwa na don't care attitude, hiyo ni attitude mbaya sana ambayo inaweza kumharibia mambo mengi sana na ambayo inaweza kumharibia hata maisha yake yote. Don't care attitude. Mtu anafaa kuwa ana care. Na mtu akiwa ana care, ni careful. Mtu akiwa ni careful, mambo yake hayaharibiki sana. Mtu akiwa careful. Lakini ukiwa na don't care attitude, unaharibu mambo yako mengi sana. Don't care attitude ni ũrĩa andũ maugaga, o ũrĩa gũgaikara nĩ gũikare, ndiramaka. Hiyo don't care attitude ni mbaya sana na huwa inamharibia mtu maisha kabisa. Ũrĩa andũ ũiguaga kũrĩ andũ maigananagia maũndũ mothe, atĩ niĩ nyendaga kũiganania maũndũ mothe, gũtirĩ ũndũ ũmakagia, gũtirĩ ũndũ ũheaga stress. Hiyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Na wale watu wameshawahi kuwa na hiyo don't care attitude, waharibu mambo yao sana. Kuna wakati nilikuwa ninaongea hapa juu ya mtoto wa Suleimani ambaye alikuwa anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa na hii don't care attitude. Wakati Suleimani alikufa, Rehoboamu alienda kwa wazee wale ambao walikuwa wanafanya kazi na babake Suleimani alipokuwa hai. Akawauliza ya kwamba sasa babangu amekufa na ninataka mnishauri vile ninafaa kufanya hii kazi, vile ninafaa niongoze hawa watu. Na wazee wakamwambia ya kwamba ukikubali kuwa mtumishi wa hawa watu na uwajibu na uwatumikie, watakuwa watumishi wako milele. Lakini Rehoboamu akaenda kwa vijana, na yale mashauri vijana walimpatia, alitoka kwao akiwa na don't care attitude. Akasema ya kwamba sijali vile kutakaa na kukae. Na hapo ndipo ufalme uligawanyika mara mbili, na kabila nyingi sana, kabila 10 zote zikaenda, akabaki tu na kabila mbili. Alipoteza kwa nini? Kwa sababu ya don't care attitude. Hakujali ushauri wa wazee, hakujali yale mambo ambayo yanaweza tokea ambayo sio mazuri.
Hakujali matokeo. Mtu ambaye ni careful huwa anajali matokeo. Ingĩka ũũ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ingĩoya ikinya rĩrĩ rĩ, thutha-inĩ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Matokeo mangĩkorwo mahana atĩa? Ingĩgera njĩra ĩno rĩ, matokeo mangĩkorwo mahana atĩa? Matokeo ma mũtũrĩre wakwa wa thutha ndagera njĩra ĩno rĩ, magakorwo mahana atĩa? Ũguo nĩguo mũndũ careful aroraga. No mũndũ wĩna don't care attitude ndaroraga maũndũ ta mau. Na kwa hivyo Rehoboamu hakuangalia, nikiwajibu kwa ukali itakuwaje kwa ufalme wangu? Ufalme wangu utakaaje baadaye? Nitakaa na watu vipi nikijibu, nikifuata huu ushauri wa vijana wa rika yangu? Maisha yangu itakaa vipi? Kwa hivyo leo ninataka niongee juu ya don't care attitude, na tutaangalia neno in the book of Proverbs chapter 29. Tutasoma mstari wa kwanza. Bible inasema ya kwamba aonywae mara nyingi. Bwana asifiwe. Maana mtu yeyote huwa hata anapopotea lazima akutane na watu wa kumuonya. Hakuna mtu huwa anapotea ambaye hakutani na watu wa kumuonya. Na mtu ambaye ni don't care, hata akionywa mara nyingi bado hasikii. Sasa Bible inasema mstari wa kwanza in Proverbs 29 and verses 1, aonywae mara nyingi akichupaza shingo, akichupaza shingo, anafanya shingo yake kuwa stiff necked, anakausha kichwa, anakuwa kichwa gumu. Akionywa mara nyingi anakuwa kichwa gumu. Bible inasema ya kwamba atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Ataisha ghafula, wala hapati dawa. Maisha yake itaharibika ghafla, wala hapati dawa. Ukiona mtu ambaye anaonywa mara nyingi lakini hasikii, huyo mtu atavunjika siku moja ghafla, ataisha siku moja ghafla, mambo yake yataharibika siku moja ghafla, wala hapati dawa. Dunia hii kuna magonjwa mengi, unaweza gonjeka hata ukienda kwa madaktari wakwambie ya kwamba sasa huo ugonjwa hauna dawa, hauna tiba. Mahali huo ugonjwa umefika, huo ugonjwa sasa hauna tiba. Na mtu akiambiwa ya kwamba ugonjwa hauna tiba, labda aende nyumbani sasa akakufe, kwa sababu ugonjwa wake hauna tiba, au Mungu aingilie supernaturally. Vivyo hivyo, kuna ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa ukichwa gumu. Na ugonjwa wa ukichwa gumu, mtu akigonjeka ugonjwa wa ukichwa gumu, huo ugonjwa haukuagi na dawa. Ukiwa na ugonjwa wa kuwa kichwa gumu, huo ugonjwa haukuagi na dawa. Hata ukitafutiwa hakuna dawa inaweza kukusaidia ukiwa kichwa gumu, ukiwa stiff necked, ukijikausha. Ũrĩa andũ maugaga, ũrĩa Agĩkũyũ maugaga atĩ mũndũ ũcio ndatatĩkaga. Mũndũ angĩkinya point ya gũtuĩka atĩ ndatatĩkaga, na mũndũ akinye point ya gũtuĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkania aigue, rĩu mũrimũ ta ũcio ndũkoragwo ndawa, ndũkoragwo ndawa. Mũndũ ũcio rĩu no nginya athire. Kuna Neno ambalo Wakikuyu huwa wanatumia makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Mũndũ ũkũra ona angĩtũngana na mũndũ me ndũgũ amũtare, ona mangĩtũngana na mũndũ me ndũgũ amwĩre atĩ njĩra ti ĩyo, mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ, na ona angĩmũtũnga ndangĩteithĩka tondũ nĩ mũndũ wa kũra. Kũrĩ andũ metagwo andũ a kũra. Jesu augire atĩrĩrĩ, arĩa waheire gũtirĩ mũndũ ndateire, o tiga mwana wa kũra, o tiga mwana wa gwĩte, o tiga mũndũ wa gwĩte. Harĩ andũ agwĩte, harĩ andũ a kũra, ona mangĩtarwo maita maigana, hata wakionywa mara nyingi, ni watu wapotofu, ni watu wapotofu, ni vichwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Na vichwa gumu hawakuagi na dawa. Hata Yesu hakuwa na dawa ya vichwa gumu. Alisema ya kwamba wote ambao ulinipatia sikupoteza hata mmoja, isipokuwa mwana wa kujipoteza. Tigo mwana wa gwĩte, mwana wa gwĩte, acio angĩ gũtirĩ ndateire. Niĩ ndakũhoera Ngai ndũgatuĩke ciana icio iretwo ciana cia kũũra, ciana cia gwĩte, mũndũ wa gwĩte, atĩ ona wacemania na mataro mahana atĩa ndũngĩcenjia, atĩ ona wacemania na ndungata cia Ngai, pastor kanitha-inĩ, atĩ ndũngĩcenjia, atĩ ona wacemania na mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ agũtare ndũngĩcenjia, hauwezi badilika, wewe ni kichwa gumu. Mimi nataka nikuambie ya kwamba ugonjwa wa ukichwa gumu haukuagi na dawa, haukuagi na tiba. Hakuna ugonjwa mbaya kama huo. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba imewekwa hivyo na Mungu. Lazima mtu aambiwe, lazima mtu aongozwe, lazima mtu aelekezwe, lazima mtu aonyeshwe ya kwamba njia ni hii. Mungu ameweka hivyo. Na ukitaka kukaa hapa duniani bila oda, bila oda yeyote, ati hakuna mtu anaweza akakupatia oda, hakuna oda unaweza fuata. Mimi nataka nikuambie ya kwamba shida kama hiyo ya kukosa kufuata dawa oda haikuagi na dawa, haikuagi na dawa hapa duniani. Mtu ni kuisha tu, huwa anaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno linasema ya kwamba aonywae mara nyingi akichupaza shingo. Jiangalie, usichupaze shingo, usijifanye kuwa stiff neck, usijifanye kuwa kichwa gumu, ati atavunjika ghafla wala hapati dawa. Atavunjika ghafla wala hapati dawa. Dawa ya kupotea njia ni kukutana na maonyo. Dawa ya kupotea njia ni mashauri ambayo huwa tunashauriwa. Hiyo ndiyo dawa ya kupotea njia. Hiyo ndiyo dawa ya maisha yako. Hiyo ndiyo dawa ya kutengeneza maisha yako. Mashauri, mashauri mazuri ambayo huwa unapokea, ukiyapokea positively, hiyo ndiyo dawa ya maisha yako kuwa mazuri. Dawa ya maisha maku kwagira nĩ gũthikĩrĩria mataro marĩa mega, nĩ gũkanio na ũkaigua nĩ ũgũkanĩka, nĩ kwĩrwo njĩra ĩno ũgerete ti njega na ũgatua matua atĩ nĩ ngũcenjia. Ĩyo nĩyo ndawa ya mũtũrĩre waku. No ũngĩtua kichwa ngumu, ũcio nĩ mũrimũ ũtarĩ ndawa. Aonywae mara nyingi akichupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa, hapati dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ninataka tuangalie juu yake. Mtu ambaye alikuwa anaitwa nani?
Firauni mnamjua. Firauni mnamjua nyinyi wote. Firauni anajulikana alikuwa mfalme mmoja ambaye aliweka record ya kuwa kichwa gumu. Firauni alikuwa na record ya kuwa kichwa gumu. Arĩ mũthamaki ũrĩa woĩkaine warĩ na mũtwe mũmũ mũno, warĩ kichwa ngumu mũno, mũndũ ũtangĩatatĩkire, yaani arĩ mũritũ nginya kwĩ Ngai we mwenyewe. Alikuwa kichwa ngumu hata kwa Mungu. Na Mungu akamtuma Musa kwa Firauni. Na wacha niwaambie ya kwamba Firauni alijiharibia mambo mengi sana kwa sababu ya ukichwa gumu wake. Nchi ikaharibika, ikaharibika kwa sababu ya ukichwa gumu wake. Mafirstborn wakakufa kwa sababu ya ukichwa gumu wa Firauni. Watu ambao alikuwa anaongoza wakateseka sana kwa sababu ya ukichwa gumu wa Firauni. Mpaka siku moja watu ambao walikuwa chini ya Firauni, watumishi wake wakamkuta, wakamwambia in the book of Exodus chapter 10 and verses 7, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Hao ni watu wake wanamwambia, huyu mtu Musa atakuwa tanzi kwetu hadi lini? Atakuwa tanzi ni kusema ya kwamba ameharibu nchi. Wakamuuliza swali nzuri sana, haujatambua ya kwamba tangu sasa nchi imeharibika sana, nchi yetu imeharibika, Misri imeharibika. Alikuwa ameshauriwa na watu wake, lakini kwa sababu ya ukichwa gumu wake hakuwaashiria bado, hakuwaashiria Waisraeli waende bado. Aliwaashiria wakati firstborn waliuawa, na hiyo ukichwa gumu wake, hata firstborn wake akikufa, hata kama firstborn wake alikufa na akapata shida nyingi, bado hata alipowaashiria alianza kujiuliza, ĩ andũ acio rĩ, ndamarekereria mathiĩ atĩa? Na akatuma wanajeshi wawafuate, na sijui kama hata yeye aliwafuata, na waliishia kwenye bahari ya Shamu kwa sababu ya ukichwa gumu. Mimi nataka niwaambie, hakuna ugonjwa baya kama ugonjwa wa ukichwa gumu, maana ugonjwa wa ukichwa gumu hauna dawa, hauna dawa. Lazima ukumalize, lazima umalize maisha yako. Ugonjwa wa ukichwa gumu, hivi kwamba hakuna mtu anaweza akakushauri, hivi kwamba hakuna mtu anaweza akakwambia, hiyo ni ugonjwa baya sana. Na kama uko na huo ugonjwa, mwambie Bwana akuponye kabla haujaharibu maisha yako yote, kabla haujaharibu mambo yako yote. Hata mimi vile mnaniona, kuna watu huwa wananiambia, kuna watu huwa wananishauri, na huwa ninasikia mashauri yao, maana siwezi taka kugojeka huu ugonjwa wa ukichwa gumu ambao hauna dawa, ambao hauna tiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata vijana wetu ambao mnanisikiza, mimi nataka niwaambie kwamba kusoma sio final, kuwa na masomo sio final, kuwa na degree sio final, kuwa na master sio final, hata PhD sio final. Unafaa Uwe mtu wa kusikiza mashauri, usiwe kichwa gumu. Ukiwa kichwa gumu utaharibu maisha yako yote. Kwa hivyo Bwana wabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na nimekukaribisha sana uje tubarikiwe pamoja, tusome na wewe pamoja. Asante kwa wale ambao wamekuja na wametujoin. Bwana wabariki, endeleeni kuja, hata wale ambao hamjampokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, yaani hamjaokoka, njoo mngojee wakati wenu mkiwa ndani ya nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunawapenda kwa upendo wa Bwana. Hii ni kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF Wiyumiririe. God bless you. God bless you.